Yanaendelea kuongezeka. Umewahi kujiuliza hivyo, kama wanatoa suluhisho ya magonjwa, mbona wanaendelea kupanua mahospitali? Mbona watu wanaendelea kuugua? Hebu nisomewe ama acha nisome mwenyewe. Yeremia, sikia kile ambavyo Biblia inasema. Yeremia 8 fungu la mwisho inasema hivi: Je, hapana siri katika Gileadi? Gileadi? Huko hakuna tabibu? Mbona basi haijarejea afya ya binti ya watu wangu? Sikia, Yeremia alitangulia kunena kwamba kwani hakuna siri katika Gileadi? Kwani Kenya hakuna matibabu, hakuna matibabu? Mbona watu wanakimbia India? Kwa sababu gani? Na ukifanya uchunguzi utaelewa ya kwamba si Kenya ikilemewa wanachukua watu India. Utaelewa kwamba kile ambayo watu wanaendea India ni kile ambayo Mungu alitupatia, lakini kwa kiwango ya chini. Wanatumia matibabu ambayo inaitwa Ayurveda. Ayurveda ni matibabu ambayo wanajaribu kurejesha ama wanatumia lifestyle kurejesha mtu. Si kwamba kuna matibabu ama kuna madawa kubwa kubwa ambayo inatibu watu kule. Kwa hivyo tunaulizwa kwamba kwani hakuna matibabu katika ama watu, hakuna madaktari katika dunia ambayo tuko leo? Kwa hivyo wakati dunia ulikuwa unaingia katika shida ya kiafya ama wakati dunia ulikuwa unaendelea kudhoofika katika mambo ya afya, Mungu aliweza kuinua movement ili iweze kucounteract. Nitasema Mungu aliinua movement ili iweze kucounteract pharmakeia. Na wakati huko, wakati wa 19th century, watu walikuwa wanatumia mbinu hii kama njia ya matibabu. Bloodletting. Bloodletting ni ile najua labda watu wanajua.
Najua
Ile wanasema ati ukiwa na damu mingi inasababisha ugonjwa. Hivyo walikuwa wanadunga mtu wa damu wapunguze damu. Nadhani hata watu wengi wali experience, waliona, walikuwa hata wakati mwingine nadhani kuna ingine pia tunakumbuka, wacha labda nitapata mbele, lakini walikuwa wanatumia mbinu hiyo kama mbinu ya matibabu. Walikuwa wanatumia purging kama mbinu ya matibabu. Walikuwa wanatumia poison. Poisoning wakati huo vitu kama mercury ilikuwa inatumika kutibu. Vitu kama tobacco walikuwa wanatumia kama dawa. Vitu mingi walikuwa wanatumia 19th century kama dawa. Tutakuja kuangalia wakati Mungu anainua movement hii ya afya, kile ambavyo Mungu aliweza kufungua macho watu. Leeches. Walikuwa wanafundia watu, walikuwa wanaamini kwamba ile hewa ya usiku inasababisha ugonjwa ama ilikuwa hatari. Walikuwa wanasema kwamba kuoga ni hatari kwa afya. Watu hawakuwa, tutaangalia hiyo wakati Mungu anainua hii movement. Walikuwa wanaamini pia kwamba nyanya ni sumu kabisa, na walikuwa wanatumia real poisons zilikuwa zinatumika kama dawa, tobacco, mercury, arsenic. Kuna rais mmoja wa United States ambaye alikufa kwa sababu ya kutumia hiyo mercury. Mara ya kwanza walijaribu kumwaga damu, wakaona haisaidii, wakatumia mercury, sijui nitakumbuka jina lake. Na walipotumia mercury akakufa kabisa. Walikuwa wanaamini kwamba kukunywa damu na kukula nini? Nyama mbichi inajenga nini? Inajenga damu. Kuna vitu mbili ambavyo vinasababisha ugonjwa. Na ama jambo kubwa ambalo linasababisha ugonjwa ni uchafu wa damu. Ama damu ikichafuka utakuwa na ugonjwa. Wakati damu yako iko safi kamili, hakuna ugonjwa yoyote ambao unaweza kukua kwa mwili.
Kwa hivyo vile ambavyo vitu ambavyo vinachafua damu, moja ni acidity. Kwa hivyo vyakula, ukikula vitu ambavyo viko na asidi ya juu inasababisha ugonjwa. Na ya pili ni toxicity ama sumu inasababisha ugonjwa. Kwa hivyo wao walikuwa wanaamini kukunywa damu. Hata kuna community hadi wa leo wanakunywa damu ikiwa hivyo. Concepts squeeze the life out of the fashionable women. Sanitation was, na wako wanajua mambo na usafi. Na tunaambiwa ya kwamba average 1848, average ya watu ambao walikuwa wanakufa ni watu takriban 38.
Age of death.
Yeah, age of death, samahani. Yaani watu walikuwa wanakufa hapo ukifikia miaka 38. Tunaambiwa kwamba disease and suffering was made worse in part of onslaught of the Industrial Revolution when families left their natural estate of country living and agriculture in favor of the factory work in the sunless and unhealthy cities. Tunaambiwa kwamba hiyo hali iliendelea kuzidi zaidi wakati watu walitoka kwenye country ama mashambani na wakaanza kuvuka mipaka kwenda mjini.
Mashamba. Mm.
Na tunaambiwa ya kwamba na wakaenda wakajisanya kule kwa mjini, ugonjwa ikajaa mjini. Consumption was ranging. Magonjwa mengi yakaendelea kuongezeka, pound and man had no answer. Na wakati wao watu hawakuwa na majibu. Disease was a mystery. Ugonjwa ulikuwa, watu hawakuwa wanaelewa ugonjwa. It was in this setting that God commissioned the Great Health Reform Movement. Wakati huo ndo Mungu aliinua nani? Aliinua ya ujumbe wa wana matengenezo wa kiafya. Na tunaambiwa ya kwamba alisema ndio imeenda. Na tunaambiwa ya kwamba tunajua kuna pattern fulani katika Biblia. Ukisoma unabii za Biblia utaelewa ya kwamba kuna pattern fulani. Acha niweze kueleza kwa ufupi kwamba katika Biblia kuna nabii wawili. Kuna nabii mmoja ambaye anaitwa scattering prophet na kuna nabii ambaye anaitwa gathering prophet. Kwamba Mungu anapotoa ujumbe, acha nitumie mfano kwamba wakati Enoch alimzaa mtoto wake alimuita jina lake Metusela, yes? Metusela maana yake ilikuwa kwamba siku atakayekufa hukumu ya Mungu itaanguka juu ya nchi. Kwa hivyo ilikuwa unabii. Mungu alitoa unabii kupitia Enoch kwa kupatia jina mtoto wake. Na wakati huo unabii ulikuwa unaelekea kutimia, Mungu akainua nabii mwingine anaitwa Noa ili akusanye watu kwa ajili ya kuokolewa. Na ingine ni Ibrahimu. Ibrahimu Mungu alimtumia, ukisoma Mwanzo 15:13 huko, Mungu anampatia anamwambia watoto wako watakuwa utumwani kwa miaka mingapi? 400. Na wakati unabii huo unaenda unafikia ukamilifu ama unafikia mwisho, wakati unabii huo unafikia mwisho, tunaambiwa ya kwamba Mungu aliinua nabii mwingine ambaye alikuwa anaitwa nani? Musa. Ukisoma Kutoka 12:40 40 na 41 inasema kwa wakati huo huo. Kwa hivyo Mungu akamuinua Musa ili aweze kukusanya wanafunzi. Na katika kitabu ya Danieli kuna unabii alitoa ya miaka 70. Ni miaka 400, ni 70 weeks, miaka 490. Na tunaambiwa ya kwamba wakati huo unabii ulikuwa unaelekea mwisho, Mungu akainua nabii mwingine alikuwa anaitwa nani? John the Baptist, ili aweze kuwaelekeza watu kwamba kuna unabii ambao ulikuwa unafanya nini? Unatimia. Na huyo Danieli huyo huyo pia alitoa unabii wa miaka 2300, si ni kweli? Na wakati unabii huo ulikuwa unaelekea mwisho, tunaambiwa kwamba Mungu pia aliweza kuinua nabii. Ukisoma Yoeli 2 mstari wa 28, Biblia inasema kwamba Yoeli 2:28 inasema hivi: hata itakuwa baada ya hayo, na ya kwamba nitamimina roho yangu juu ya wote wenye mwili, na wana wenu waume kwa wake watatabiri, wazee wenu watatoa ndoto, na vijana wenu wataona maono. Kwa hivyo Mungu alikuwa ameahidi kwamba Atatoa nini? Anasema ya kwamba itakuwa baada ya hayo Mungu atamimina roho na watoto wa kiume na wa kike watatoa nini? Watatoa unabii, watatabiri. Ukisoma Amosi 3 mstari wa 7, Biblia inasema ya kwamba hakika Bwana Mungu hatafanya neno lolote bila kuwafunulia watumishi wake manabii siri yake.
Yake.
Kwa hivyo Mungu kuna njia ambayo anapitisha, ama Mungu anapitisha ujumbe wake. Tunaambiwa ya kwamba anapitisha kupitia manabii. Na hivyo Mungu wakati unabii ulikuwa unaelekea kutimia, Mungu alimuinua dada White ili aweze kuonyesha watu njia ya kweli.
Ya kweli.
Na tunaambiwa ya kwamba huyu dada White aliweza kupata unabii ama aliweza kupata visions kama 2000 katika miaka 70 ambayo aliishi. Na tunaambiwa ya kwamba she is the most translated female writer in the world. Vitabu vyake ndio vimefanyiwa nini? Ndio vimechapishwa ama vimechapishwa kuliko ya wanawake, ama yeye ndio mwanamke ambaye vitabu vyake vimechapishwa mingi zaidi kwa ulimwengu. Na yeye ndiyo mwandishi ambaye vitabu vyake vimechapishwa kuliko vya kila mtu katika nchi ya Marekani. Tunaambiwa ya kwamba aliandika vitu ambavyo yeye mwenyewe hakuwahi kusoma. Mungu alikuwa na kusudi anapoinua, Mungu alichagua. Tunaambiwa ya kwamba Mungu nisomewe Wakorintho wa kwanza 1:26 inasema hivi, na nikienda haraka mtanisaidia, na wakati watu wananiandikia wananiambia unaenda haraka. Maana ndugu zangu, angalieni mwito wenu ya kwamba si wengi wenye hekima na ya mwili, si wengi wenye nguvu, si wengi wenye cheo walioitwa, bali Mungu alichagua mambo mapumbavu ya dunia awaaibishe wenye hekima. Tena Mungu alivichagua vitu dhaifu vya dunia ili aviaibishe vyenye nguvu. Kwa hivyo Ellen White alikuwa, naweza kusema ya kwamba Mungu alichagua kiumbe dhaifu zaidi kuliko viumbe vyote, kuliko wanadamu. Kwa maana wakati huo alikuwa na miaka 17, alikuwa na shida ya afya, na pia alifika darasa la 3 katika masomo. Kwa hivyo vitabu ambavyo aliandika, hata maprofesa ambao wamesoma wamefika mwisho, kuna mwisho katika masomo, wao hawajaweza kuandika. Kwa hivyo ili Mungu aliamua kumchagua ili athibitishie dunia kwamba ujumbe huo ulikuwa wa ukweli. Maana mtu hawezi akapinga maandishi kama haya ambayo yako wazi, na mtu mwenye ameandika ni mtu wa darasa la ngapi? Ya 3. Kwa hivyo ilikuwa ili Mungu athibitishie ulimwengu kwamba ujumbe yake ilikuwa ya ukweli. Yeye tunaambiwa ya kwamba alikuwa mbele kama miaka 50 ama 100 mbele ya dunia ya wakati huu. Vitu ambavyo alikuwa anaandika na vitu ambavyo alikuwa anafanya wakati wake, watu wanakuja kugundua baada ya miaka kama 50 ama 100. Kwa yeye aliandika ujumbe kama ya afya, ujumbe ya jinsi ya kuishi, uwakili, mambo na masomo, dini, mahusiano, mambo na racism, race issues kuhusu kala ya mwili ama tunasemaje, uinjilisti, unabii, uchapishaji na nimesema tena ama ni projector, na mambo ya physiology na mengi. Physiology jinsi ambavyo mwili unafanya kazi. Na tunaambiwa ya kwamba wakati alipokuwa anakufa mwaka wa 1915 alikuwa ameandika, ama wakati huo vitabu yake kama 24 zilikuwa zimeanza kuenezwa, 500 articles. Shida iko kwa laptop yangu ama iko kwa projector? Ni laptop.
Tunaambiwa ya kwamba wakati alipokuwa analala mwaka wa 1915, vitabu yake kama 24 zilikuwa zinasambazwa. 5,000 articles of various publication had been written by her. Siku hiyo articles kama 5,000 zilikuwa zinaenezwa. Tracts kama 200 bado zilikuwa zimechapishwa, na alipokuwa anakufa alikuwa ameandika vitabu kama 100,000, 100,000. 50 compilation zimeweza kuandikwa. She was a co-founder. Yeye ndio mashilishi wa nini? Yeye ndio mashilishi wa sanitariums mingi, colleges mingi na hata vyumba vya uchapishaji. Kitabu ya Amosi, ni Amosi ama ni Isaya 8:20 nasema ya kwamba kwa waende kwa sheria na ushuhuda, ikiwa wasemi sawasawa na neno hili, kwao hapana nini? Hapana asubuhi. Kwa hivyo pia maandishi yake mtu yeyote hawezi kulazimishwa aamini. Anafaa kupimwa kwa maandiko na ya. Kwa hivyo naambiwa ya kwamba mwaka wa 1844 Mungu aliweza kutuma ujumbe wa kwanza inahusiana na afya, na alikuwa anasema ya kwamba nini? Alionyesha kwamba majani chai, kahawa na tobako zilikuwa zinadhuru mwili wa mwanadamu na havifai. Yeye ni wa kwanza kuweza. Wakati dunia huu wanatumia nini kama dawa? Walikuwa wanatumia hizo tobacco, wanatumia kahawa na hizo vitu kama dawa, lakini yeye Mungu anamwambia aje? Hizi vitu havifai ni hatari kwa mwili wa mwanadamu. Nimeambiwa kusudi ya shetani ni kuharibu wapi? Kuharibu akili. Unajua ya kwamba ukitumia kahawa inakata 30% ya hewa safi katika ubongo. Ukitumia tu kahawa uhakikishe ukuwe sure kwamba akili yako haitapata 30% ya hewa safi. Na watu ambao wamesoma kwa udaktari wanaelewa ya kwamba akili ni controller ya mwili, na ikiwa mwili kuna shida yoyote kwa mwili, ujumbe unafikia kwanza wapi? Ubongo ama akili, ili iweze kutoa ujumbe, kupeana ujumbe kwa sehemu husika ya mwili ili iweze kutibiwa. Kwa hivyo kwa kutumia hizi kahawa kuna watu hadi akili zao asiwezi kufanya kazi kikamilifu. Hiyo ujumbe ndio ilikuwa ujumbe wa kwanza ambao nasema ya kwamba beginning of the Great Advent Health Reform Movement. Hiyo ndio ujumbe wa kwanza ambao ulikuwa mwanzo wa ujumbe wa matengenezo wa nini? Wa afya. Na mwaka wa 6 years later, 1854 alipewa ujumbe mwingine ama ujumbe mbili kwa Wasabato. Na ya kwanza ilikuwa inasema ya kwamba kuna hatari gani? Kuna hatari ya watu kutooga. Kuna hatari ya watu kukuwa na ama uchafu ya mwili, sawa? Tumeona hapo nyuma watu wa wakati huo walikuwa wanasema aje kuhusu kuoga? Ni hatari kwa mwili. Lakini Mungu akamletea ujumbe akamwambia kuna hatari. Utaelewa ya kwamba magonjwa mengi ya wakati huo ulikuwa unahusiana na usafi na ile deficiencies ama kutoa lishe ambayo ama lishe isiyokuwa bora. Na pia ujumbe wa pili akaambiwa ya kwamba anafaa kufanya nini? Waweze kucontrol appetite ama kukue na kiasi. Nimesoma article moja ya mtumishi A.T. Jones, inaitwa, unaweza soma, inaitwa Medical Missionary Volume 15. Alafu uende topic ambayo inaitwa Divine Temperance. Anaeleza hivi. Anasema ya kwamba falme ya Babeli ilipoteza ufalme kwa kutokuwa na kiasi. Maana ukisoma Danieli 5 mstari wa 25 tunaambiwa Belshazzar na wafalme walikuwa wanafanya nini?
Karamu.
Walikuwa wanasherekea, walikuwa katika hali ile ya kukunywa na kula. Yaani Babeli ilikuwa imeanguka, ilikuwa imefikia mahali hawakuwa wanadhibiti nini? Ulaji wao. Na ukisoma hapo anaeleza, anasema ya kwamba wakati huo ameandika, amenukuu kutoka kitabu ya mwanahistoria moja, maneno ya mfalme Koresh ama Cyrus wa usiku huu, anasema ya kwamba tunaenda kupigana na adui ambao wamefanya nini? They have been overtaken by the appetite. Na hivyo, na ukisoma historia ya hawa Wamedi na Wajemi, walikuwa watu ambao walikuwa wanajinyima. Chakula chao ilikuwa maji na mboga, ama walikuwa vegetarians wakati huu. Na anaendelea kueleza, anasema ya kwamba anaendeleza hadi chini, anasema ya kwamba kila falme ambao umeingia kuongoza ama kuchukua falme ya dunia umekuwa ukichukua kwa principle ya temperance. Na anamalizia akisema ya kwamba hata watu wa Mungu, ikiwa tutachukua hiyo ufalme, tutachukua kwa kupitia kukua na kiasi. Kwa hivyo kiasi ina play role kubwa sana katika kuchukua ufalme ama hiyo ufalme. Tunaambiwa kwamba pia miaka ngapi? Miaka 9 baadaye, mwaka wa 1863, walipokuwa wanafanya ibada kwa mtu mmoja alikuwa anaitwa Harmon. 16 days after the believers became, wakati siku 16 baada ya kanisa kukuwa organized. Nadhani mwalimu wa Biblia ataeleza kuhusu sehemu hiyo. Tunaambiwa kwamba kuorganize kanisa kama Seventh Day Adventist, Mungu aliweza kupatia ujumbe ama kuleta ujumbe ya afya ambayo itaanza kufanya nini? Began to outline God's hygienic healthy principles, ambao unaanza kuelezea kuhusu kanuni za afya. Hiyo unaweza kusoma kwa hii kitabu. Inaitwa Spiritual Gift Volume 4A chapter 39, chapter ambayo inaitwa Health. Utaweza kuelewa hiyo vision ambayo alipewa na vile ambavyo Mungu alitoa kuhusu kanuni za afya. A year and a half later, hiyo ni mwaka wa 1865, Mungu akapeana nini? Ujumbe mwingine wa afya. Hii sasa ni ya nne. Na Waadventista ama Waadventista waliweza kuagizwa wafanye nini? Waanze kuanzisha hygienic health institution, waanze kuanzisha institution, tunahitaji Kiswahili. Waanze kuweka taasisi za nini? Za usafi na afya, ili watu waweze kutibiwa na kusomeshwa. Seek using God advanced, watu waweze kufundishwa kuhusu kanuni za afya of health reform without the use of drugs, waweze kuonyesha kanuni za afya bila kutumia madawa. Mbona Battle Creek Sanitarium iliweza kukua? Tunaambiwa katika Selected Messages, as the matter was laid open before me and sad burden of the results of the drug medication, the light was given me. Anasema ya kwamba wakati as the matter was laid, wakati yeye aliweza kufunuliwa na akaweza kuona kwa huzuni ambao ulikuwa ama aliweza kuona kuhuzunishwa na madhara ambayo dawa ilikuwa nayo, anasema mwangaza alipewa kwamba Waadventista wanafaa kuanzisha taasisi ya nini? Taasisi.